Gilly Bonny Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa jina naitwa Hilali Shaweji Makarani au maarufu Sheikh Kipoozeo. Niko hapa kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuitikia wito wa viongozi wa dini. Kwa kweli tunampongeza sana kwamba yeye ni msikivu, alafu yeye si mbaguzi, kisha ni mwenye kuwajali watu. Sasa na vile vile anasikiliza watu wakizungumza kitu, anawasikiliza na anawaelewa. Sasa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali amemuomba Mheshimiwa Rais huruma zake pamoja na busara zake zitumike kuhusu jambo hili la ndugu yetu Mheshimiwa Freeman MBOWE. Sasa Mheshimiwa Rais hana mamlaka ya kuingilia mahakama, lakini vyombo vya sheria vitumie busara zao na hikima zao katika kulifuatilia hili ombi lililotoka kwa viongozi wa dini kupelekwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunaamini Mwenyezi Mungu atafanya wepesi juu ya hili, na Mwenyezi Mungu awape nguvu rais wetu pamoja na mufti wetu, awape afya ya kutosha pamoja na umri mrefu, wapate kutuongoza vizuri katika nchi yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Kwa kweli mimi ninatoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais kukubali ombi la kukutana na viongozi wa dini. Na kwa hakika Mheshimiwa Rais amekuwa msikivu na amekuwa tayari kukutana na makundi karibia yote ya wananchi ambao wanaonyesha hamu ya kukutana naye. Na hili ni jambo kubwa kwa kweli kwa kiongozi mkubwa wa nchi kama yeye kukubali moja kwa moja kukutana na sisi viongozi wa dini bila masharti yoyote. Katika yaliyozungumzwa ni kwamba viongozi wa dini wameomba busara itumike kumwachia Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman MBOWE. Na kwa hakika hili ni swala limekuja kama ombi na kusema busara itumike. Ni kweli busara itumike kwa sababu swala la kesi ya Mheshimiwa Freeman MBOWE lipo mahakamani, na mahakama ni mhimili katika mihimili ya serikali ambao ni muhimili unaojitegemea. Mheshimiwa Rais kama rais hawezi akaingilia muhimili huu. Naamini pia akiingilia wananchi tutalalamika, tutasema kwamba rais anaingilia muhimili wa mahakama. Kwa hivyo kwa sababu ni muhimili ambao unajitegemea na tumeomba busara itumike, ngoja tuangalie namna gani busara itakavyotuongoza katika kulifanyia kazi swala hili. Na pia naendelea kutoa shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Rais kukubali kukutana na viongozi wa dini, na pia amekuwa akikubali kukutana na viongozi mbalimbali kama tunavyoona alikutana na viongozi wa machinga, na pia nitoe wito kwake aendelee kuwa msikivu kiasi hiki na aendelee kukutana na viongozi wengine wa makundi mbalimbali ambao watahitaji kukutana naye. Naona kwa haya machache naomba niishie hapa.
Kwa majina naitwa Yasini Kilongo, napatikana Dar es Salaam Mwananyamala Mchangani, ni mkazi wa hapa. Hatua ya Mheshimiwa Rais kukubali ombi la kukutana na viongozi mbalimbali ikiwemo jana akakutana na viongozi wa dini kuweza kusikiliza, na kauli mbiu kubwa ni juu ya huruma yake, busara zake, hekima yake na mamlaka alionayo kuhusu swala la Mheshimiwa MBOWE, japo kesi ipo mahakamani na mahakama ni muhimili unaojitegemea kama ilivyo muhimili wa bunge na wa serikali. Na kwa kuwa Mheshimiwa Rais hana mamlaka Ya kuingilia muhimili wa mahakama kufanya maamuzi yoyote. Naomba mahakama ichukue nafasi hii kusikiliza ombi letu sisi na iridhie.
Kwa majina mimi naitwa Amon Swai. Mheshimiwa Rais hana mamlaka ya kuingilia mahakama, ila viongozi wa dini wazungumze na vyombo vya sheria, inaweza ikasaidia vile vile. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais aendelee kukutana na viongozi mbalimbali kama alivyokutana, kama anavyokuwa anakutana na machinga, watu mbalimbali. Kwa hiyo ingesaidia zaidi ingekuwa naye anakutana na viongozi wa dini, mbalimbali in short, ili iweze kusaidia.
Kwanza tunamshukuru Rais kwa kuitika wito wa viongozi wa dini. Tunamshukuru mheshimiwa kwa sababu mheshimiwa anajaribu kuangalia changamoto sehemu tofauti tofauti, likiwemo na hili la Mheshimiwa MBOWE na wafanyabiashara na vitu vingine kama hivyo. Kiukweli kutoka moyoni kwangu namshukuru sana. Ila tunaomba sasa vyombo vya sheria vichukue hatua yake, kwa sababu rais hana mamlaka na mahakama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.